Mtazamaji, tuchore taswira shule ya Nyabondo ama ni Nyabondo?
Ya?
Kibet, you're not concentrating. Haya, tuangalie makundi maanake tayari draw ishafanywa makundi.
Ehe.
Soka wasichana, maanake ni soka hii wasichana, Alara ndio watakuwa wenyeji Nyanza huko, alafu kuna Dagoretti Mixed kutoka Nairobi.
Wenyeji. Ehe.
Alafu hiyo juu kutoka wapi?
Ah, kule Coast. Najua sasa hivi ume
Ah, useme tu Coast bro. Najua imeandikwa pwani lakini pwani wapi?
Oh, sema basi kwa sababu wewe ulikuwa unaona.
Hii hawa ni jirani zangu, yaani kutoka pale Kwale, yaani nikirusha jiwe hapo Kombani, Kombani, yaani hapo Kwale hapo.
Naomba sana iwe ulipeleka moja kati ya
Aha, tufanya vizuri hawa. Cheza soka safi sana hapo. Alafu kuna St Joseph's kutoka Rift Valley. Ni kundi la A hili. Mwenzangu Kibet, unazungumziaje kundi hili? Maana kuna baadhi ya majina hapa ambayo ni majina ambayo tumewazoea zoea kama Dagoretti Mixed, yani timu iko na uzoefu. Sijui taswira yako unaionaje hapa?
Kulikuwa na ish ish aswa kwenye michezo ya bonde la ufa kwanza. Hapa appeal zilipigwa hapa na nafikiri ndio St Joseph's si mbaya, lakini tuzungumzie kuna ile home advantage. Nimekuwa hapa jana na kocha wa St Anthony's, moja wapo wa makocha wa St Anthony's anaitwa Rachel Cheptot, aliniambia kutoa alama kama kule timu za Nyanza zipo kule kwao ni kama kutoa alama kwa timu ya kwa uwanja wa Benjamin Mkapa ukicheza dhidi ya Simba na Yanga. Kwa hivyo inakuwa ni vigumu sana kwa sababu kuna ile ambayo wanazungumzia kwamba ni home advantage, wale ambao wanacheza kwenye uwanja wa nyumbani inakuwa ni vigumu.
Wako nyumbani.
Tumezoea Dagoretti, tumezoea ndio hata St Joseph's hapa kwa sababu wamekuwa ndio mabingwa bonde la ufa mara mbili mfululizo, sio?
Hata Kombani.
Sasa hapa kugumu, lakini kwa sababu ya nyumbani na kwa sababu bonde uzoefu upo, lakini tumeshuhudia miamba wakishuka.
Na hawa haoni kama kuna uzoefu hapo. Tumeshuhudia
Kwa hivyo inakuwa ni home advantage, alafu basi hiyo timu nyingine itajizatiti.
Au sio? Haya, kundi la A, tuangalie kundi la B, maana makundi ni mawili. Upande wa kina dada na upande wa wavulana makundi ni mawili. Haya, Nyakach kwa sababu ukanda wa North Eastern upande wa wasichana hawajatuma timu. Kwa hivyo Nyanza kama wenyeji mnatoa timu mbili. Kwa hivyo kuna Nyakach na kuna hiyo Alara, alafu sasa kuna Butere kutoka magharibi, Kinale kutoka kati, alafu kuna Kibaoni kutoka Eastern.
Magharibi.
Sijui
Nimekaa sana nafikiri hata nikiwa shule ya upili nimecheza nikaangalia wakicheza sana Butere, na kitu ambacho wanafanya kizuri hasa ni kwamba
bro, ulikuwa ukiwa
nikiwa shule ya upili, hapana, sijasema, nimewatazama wakicheza pia mimi nilikuwa kwenye michezo.
bro, yani bro, watu wewe badala kusoma unaenda kuangalia wasichana shuleni.
No, si, Hassan umenielewa ama umeziba? Umeziba masikio.
Nakutania bro.
Nasema hivi, nimwangalie sana wakicheza shule ya Butere ni wazuri na wafuatilia sana haswa mpira wa magongo na mpira wa soka ya miguu wapo vizuri sana.
Umefuatilia sana.
Kwa hivyo mimi hapa kwenye hili kundi Butere
The team to watch.
Team to watch. Alafu unajua ni jirani, si mbali sana na upande wa Nyanza ndio tunazungumzia. Nafikiri michezo kwa sababu nimezungumza na baadhi ya watu sana ambao wana uzoefu hasa kwenye michezo ya shule ya upili, wanasema basi kule Nyanza inakuwa ni vigumu sana haswa kama kuna timu za kule kule. Kwa hivyo kwa sababu ya talanta wingi, kwa sababu nimeshuhudia wakicheza naangalia Butere.
Na hii shule pia sio soka peke yake, kuna michezo
Mpira wa magongo haswa, mpira wa magongo wapo vizuri sana.
Kwa hivyo kuna timu zao nzuri sana haya ni makundi haya upande wa wasichana. Tuangalie upande wa wavulana. Nilisema Northeastern hawapo kwa sababu hawajatuma timu ya wasichana, lakini upande huu wapo tena sana. Haya, kundi la A, angalia soka hii ya wavulana hii. Nguvuze, kila mwanaume ni nguvuze. Musingu. Ona. Haya, Kodebara kutoka Nyanza. Kirangari kutoka Central. Wajua wanatumia mfumo ile ya kitambo ile mikoa, provinces.
Oh, mikoa haswa siku hizi si county.
Alafu kuna Machakos kutoka Eastern. Sijui nasemaje hapo?
Kuna bingwa hapa Musingu alinipigia bonge la free kick ikanikumbusha ikanipa kumbukumbu za Roberto Carlos.
Roberto Carlos ile alikunja.
Nimelisahau jina lake, lakini mchezaji ambaye wananiambia kwamba ukiwa huko kama Mpira, yani ukifanya tu kosa, mpira wa adhabu, Musingu wanakumaliza.
Ikabu ile.
Ikabu, mipira sijui ya kona wanakumaliza. Musingu Boys wazuri sana.
Haya, tuangalie kundi la B kwa haraka haraka kwa sababu ya muda. Kundi la B kuna Highway. Highway iko hapa nyuma. Si ni hapa ni gani? Highway ni gani?
Highway ipo hapa.
Si ni iko hapa Standard, karibu nyuma ya Standard Group hii. Mombasa Road. Si ni hapa Mombasa Road ama ni highway gani?
Iko kule juu kidogo, iko karibu ni City Park kule.
Karibu na unasema karibu na Bellevue ama?
City Park kule, zile karibu na City Park pale wanachezea magongo, unajua mimi
Oh, sio hii hii hapa ni gani hii? Karibu na Bellevue.
ama ni hii ni highway. Oh, ile ni hii highway Bellevue. Kuna ile iko karibu na City Park hiyo shule.
Kuna St. Joseph Boys, Dr. Agri pia kutoka Pwani na Wajir Boys kutoka North Eastern. Kwa haraka haraka sekunde 5.
Highway Secondary nimewashuhudia wachezaji wazuri. Jirani yangu ni kocha wa baadhi ya vijana ambao wapo kwenye hii kikosi. Kuna yule mchezaji anaitwa Haroko alichezea pia vijana wanaitwa Junior Stars kwenye wa timu ya taifa ya Kenya. Wazuri kweli Highway Secondary.
Mpenzi mtazamaji, asante sana kwa kutoa ziwa macho na masikio. Kwa niaba ya wote waliofanikisha makala ya Zilizala Viwanjani, kwa niaba ya Caleb Kibet, Joan, mwelekezi wangu na wapiga picha kina Wendy Kaku, mimi ni wako Hassan Juma, na haya ni makala ya Zilizala Viwanjani. Shabash.